Napenda sana kwa kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu na serikali yake ya kuweza kumtoa. Maanake ilikuwa ni giza, hatujui kama atatoka au vipi. Maanake wengine walikuwa wanasema akubali matakwa ya serikali ya kukubali vitu ambavyo hakufanya, lakini mwenyewe alisimama imara akasema mimi siwezi kukubali kitu ambacho sikufanya. Akasema kama wanataka waende kwa maaskofu au waende mpaka kwa Papa. Kama sisi Wakatoliki tunakubalika kwenda kusema uongo. Akasema mimi siwezi kusema uongo, kama ni kukaa kule, kama ni kufa huko huko nitakufa huko. Kwa kweli Mungu amefanya maajabu, ameweza kutoka. Na washukuruni sana wote ambao walikwenda kule. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Paroko, waumini wenzangu, mimi nina maneno mawili tu. Neno la kwanza, nawapa pongezi. Nimefarijika sana kuona hapa hii hekalu la Mungu hili hekalu, kamati zote hizi umetenda maajabu. Hongera sana. La pili, nilimwomba Baba Paroko tulipokuja hapa amwambie bebi asininyoe, alitaka kuninyoa. Sasa nimeona hapa mshuhudie. Sasa sina maneno mengi. Hizi nywele na ndevu sijanyoa hata moja tangu niende pale hiyo miaka 5 anayozungumza. Hivyo sasa zinazungumza zenyewe, nikisema mmeshaniona, hizo ndizo picha, inazungumza maneno mengi kuliko maneno mengi. La mwisho, nashukuru sana sana, narudia shukuruni sana sana maombezi yenu. Mungu amejibu maombezi yenu, asante sana, tuko pamoja.
Mzee, mimi nakushukuru, nakupongeza. Mama amenifuata mara nyingi, wameniambia nenda kamwambia askofu bwana aongee na mzee, aongee na nani. Kamwambia ule mzee siendi, na mimi sikuenda popote, kweli sikuenda. Nilimwambia mama yule, nikamwambia ule mzee ni hero, hatabadilika. Na hiyo ndugu zangu waamini wa Makongo, muige mfano, muige mfano, mfano kabisa wa maisha. Jitoe sadaka, simamia ukweli. Kama unasimama na ukweli, simama na ukweli, hata kama utakufa, hata kama utakufa, simamia ukweli. Kuna watu wengi wanateseka, wanafanyiwa vitu vya ajabu. Simamia ukweli. Mzee, nakupongeza, nakupongeza, umesimamia ukweli. Sihitaji kusema mengi kwa sababu yako mengi, yako mengi, yako mengi, lakini mzee, umesimamia ukweli mpaka dakika ya mwisho, na hivyo Mwenyezi Mungu anataka. Hata kama unakufa, hata kama unateseka, Mwenyezi Mungu anamjalia yule anayesimama katika haki, kama somo la kwanza lilivyotuambia.
Nimekuja mbele yenu kuwashukuru wote wanaparokia yote ya Makongo kwa sala zenu ambazo mlikuwa mnamuombea mpendwa wetu James Rugemalira ambaye amekaa gerezani huko Segerea karibu ya miaka 5.
Mzunguko wote na mto wake akamaliza. Kesho yake akachukuliwa, amerudi, alianzia hapa kanisani. Ni imani ya pekee, na mimi nadhani tuige.
Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutoka huko gerezani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ametufanyia makubwa. Yaani kama Paulo na Sila ulivyotoka gerezani ndivyo alivyotoka mpendwa wetu James Rugemalira. Napenda kuwashukuru wote waumini wa Makongo ambao waliweza kutoa na nafasi yao kwenda kumtembelea huko gerezani, na ni wengi walikwenda. Mmoja anampelekea maji, mwingine anampelekea kitu chochote tu ili kwenda kumfariji ili aweze kukaa kule kwa amani. Na kushukuru sana Baba Paroko, ulikwenda sana mara nyingi kule kwenda kumpa moyo, kumfariji na mengine mengi. Na mimi Baba Paroko hakunichoka. Kama kulikuwa kuna chochote ambacho kimenishika moyoni, na namjia ananifariji, na wengine wote hapa wana Makongo walikuwa wananifariji sana. Kwa kweli ilikuwa ni muda mgumu sana kwa familia, kwa mambo yote.
Tunapenda kumshukuru Mungu na kumkaribisha tena ndugu yetu ambaye tulikuwa naye. Naomba tupige makofi. Kama wengi tulivyojitahidi, na yeye alikuwa ni mmoja wetu ambao alihakikisha tunaendeleza ujenzi wa hili kanisa. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru, na pia najua sio wote tulioweza kwenda kumwona, lakini wote walioenda waliweza kuwakilisha, na tunamtakia kila laheri na aendelee kuwa na sisi, tuendelee kujenga kanisa la Mungu.